Haikuwa kazi rahisi kumshawishi bwana mkubwa ambaye yupo mbele ya kamera, ambaye kuna tukio ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii likimuonyesha bwana mkubwa akiwa amefumaniwa. Sasa kidogo na yeye ametuletea utata kutaka kupata mawili matatu tujue nini ambacho kilitokea na yeye msimamo wake upoje. Mbona una masikitiko sana? Eti blaza,
Hata sijui cha kusema.
kwa nini hujui cha kusema na lile tukio? Kwani yule aliyekuwepo pale siku ile alikuwa ni nani?
Wapi.
Kwenye lile tukio ambalo lilionekana mke wako alikuwa na marafiki zake ambao walikuja kukufanyia fumanizi kwako, na inasemekana kwamba mke wako alikudanganya anasafiri, kumbe ilikuwa ni mtego. Sasa tulitaka tujue yule ambaye alikuwepo mle ndani ni nani yako?
Yule mi ni kama dada tu.
Ni kama yani ni sasa hapo weka wazi tuweze kuelewa ni kama kivipi, yani ni kama hatukuelewi na watazamaji wanaweza kawa hawakuelewi pia.
Dada.
Ni kama kivipi yani?
Yule bwana ni kama dada kwa maana alikuwaga ananishauri sana kwenye ishu zangu za vikoba, yani kwenye vikoba aliwahi kuniunganisha kwenye vikoba.
Kwa hiyo wewe mwanaume unacheza vikoba eh? Okay, sawa.
Ndiyo bro, kwani vikoba kikoba kinachagua jinsia, kikoba ilimradi kule ni sehemu kama benki tu, kwani benki inachagua jinsia? Kwa hiyo mi yule dada tumekutana naye huko, umeona. Siku ile akaja kwamba amekuja kunitembelea. Kwamba bwana anakuja nikumbushe siku ya kikoba ni tarehe fulani. Ndio nashangaa mke wangu alikotokea ugomvi, ugomvi, ugomvi. Na majirani, kuna jirani mmoja hivi ulikiona kitoto hivi cheupe. Kile kitoto kile. Labda mimi sio kwetu Sumbawanga.
Kwamba utakifanyaje?
Na kiloga.
Okay, sawa. Ulikuwa unacheza vikoba na kwamba mke wako hakutaka kukuelewa. Sasa mbona ulikuwa kifua wazi?
Nilikuwa muda ule sijui nisemaje yani. Nilikuwa sijui nimetoka ndani, nilikuwa kama sikosei na deki, yani mara nyingi mke wangu ananiachia baadhi ya kazi nimsaidie. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa saizi na deki, kwa ya nini nivae suruali? Ndio maana nikawa nimevaa zangu tu ile kitenge chake.
Wakati unadeki huyo dada yako alikuwa wapi?
Dadangu ndo alikuwa anafika, alikuwa ametoka tu huko na yeye ametai kwamba alikuwa anatoka sijui wapi matembezini, sijui yani sikuelewa. Yani kwanza mimi ile eneo yani lile tukio kulielezea sijui nielezeaje bro. Sielewi.
Na yeye alionekana akiwa amefunga kanga kifuani. Yaani manake kama kuna tukio lilikuwa limeendelea hivi, pengine lilitaka kuanza au lilifanyika. Hivi tukio lilifanyika alikufanyika?
Unajua nyinyi waandishi wa habari punguzeni unafiki kwanza. Yaani hakuna watu wanafiki kama nyinyi. Haya sasa unachotaka yani tukio, haya ujue haya kama je nilifanya au sikufanya. Mimi sikufanya, nimekwambia alikuja kunikumbusha swala la vikoba. Sasa unachotaka mimi nielezee saa hizi eti anza kuelezea useme nilifanya au sikufanya. Yaani hamuoni maswali mengine ya kujibu, hata uliza maswali mengine nalima mwaka huu au silimi, mwezi wa 12 umefika. Sasa haja gani ya kuniuliza haya maswali mengine? Au kama vipi nikutimue? Kama mlinzi wangu nimuite saa hizi nimwambie akutimue utoke bwana. Mimi sitaki hizo story. Uliza maswali mengine.
Kwa hiyo wewe hapa mjini una shamba?
Na shamba.
Okay, sawa. Na sasa kwa nini ulikuwa katika harakati za kumzuia? Mwanzo ilionekana kwenye ile clip ambayo ulikuwa umeonekana unamzuia mke wako asiingie, kama ni dada yako ni ndugu yako, kwa nini ulimzuia mke wako asiingie?
Nilimzuia kwa sababu tayari yeye kaja na hasira, ana jamu. Kwa maana haya huyu naye ndani ana hasira kwa sababu kwamba yeye amekuja kunipa mchongo wa hela. Siku zote saa hizi michongo unajua ni mtu anakuja anakupa taarifa chapu unaondoka, sio lazima simu. Kaja kunipa mchongo wa hela. Yule yeye kaja na wambea, majirani, wanafiki. Hata vitabu vya dini vinapinga kabisa. Ogopa majirani. Majirani ni wanafiki kishenzi. Haya unakuja haya majirani mmoja haya hata hela tu ya kusuka hana. Kasuka twende kilioni. Haya anakuja pale anashadadia. Hey, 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 hey. Yanawahusu nini? Haya maisha tunaishi sisi. Mimi na mke wangu namwambia kila siku mke wangu, hakikisha kwanza kabla asubuhi ukiamka, sali kwanza. Ukishasali mkumbuke Mola wako. Ukishamkumbuka Mola wako, kumbuka kuna kufa. Mwandishi wa habari wewe mwenyewe unajua kwamba utakufa.
Mimi najua nitakufa, lakini sasa
Aya sasa kwa nini unauliza habari za umbea? Aya kwani usiniulize, nimeshakwambia nyoka straight, unataka nielezaje? Haya nakueleza sasa. Yule pale ni mke wangu na yule alikuwa ni jirani ambaye huwa tunaenda naye kwenye vikoba. Muda ule amekuja, alikuja na nguo yake unaona amejifunga kifuani kwa sababu huku kuna hali ya joto. Hakuna haja ya kutembea tembea mtu amevaa manguo mazito mazito. Mimi nilikuwa zangu nafanya usafi ndani na deki. Usione yule mwanamke vile ni mwembamba, ndugu yangu.
kwamba anakupelekesha.
Nateseka, yani kuna muda yani ananitandika hata stiki. Hata pale nilikuwa namuomba tulize tu hasira. Kumbuka mwanamke wangu kabla hajapitia jeshini, kwanza alipata mafunzo ya kijeshi nchi moja inaitwa nini? Urusi.
Sasa kwa nini kama amepata mafunzo ya kijeshi Urusi sijui, kwa nini ulichepuka sasa wakati unajua mke wako ni mjeshi?
Sikuchepuka ila bali ni yani nikwambie ndugu mtangazaji, hata sijui nielezaje. Ni shida tu za hapa na pale. Yaani kuchepuka mimi nilifanya sikuchepuka. Na kama kuchepuka we mwenyewe ni mwanaume. Yaani kuna zile vitu vya bahati mbaya. Kwa hiyo inawezekana muda mwingine hata kama nilichepuka ni bahati mbaya. Japo sikuchepuka. Simaanishi kwamba nilichepuka, ila ni bahati mbaya. Yule ni jirani yangu. Hatukufanya chochote kabla mke wangu hajafika. Kama mke wangu yeye atasema tulifanya, aje na uthibitisho. Twende hata hospitali sasa. Alafu tuangalie mimi na yule tulifanya au hatukufanya. Na kama tulifanya, anyway itakuwa ni kosa la kijinsia. Lakini kama hatukufanya, mke wangu atanilipa. Kwisha.
Mtazamaji ambaye unatazama, nadhani unapata kitu. Huyu unayemuona hapa ni yule ambaye kwenye fumanizi, kwenye clip ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zimemuonyesha huyu bwana mkubwa akiwa amefumaniwa. Kwa hiyo tunachojaribu kuona ili tuone ilikuwaje mpaka bwana mkubwa akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa mke wako umesema kwamba yule jirani, tuongee kidogo, umesema yule jirani amesuka twende kiwe, mbona mke wako naye hajasuka nywele za gharama?
Mke wangu alikuwa ametoka kwanza kuzikata zile nywele kwa sababu mimi huwa sipendi disturbance, anasema yani ule usumbufu sana tukiwa ndani. Kwa hiyo nikamwambia hebu naomba unyoe hivyo nywele vyako. Kwa hiyo akanyoa. Na yule nishakwambia alishapitia mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo muda wote huwa ana feel ile proud akiwa na upara. Basi si tunaishi yani ile, unajua yale maisha ya sisi matajiri tofauti na nyie maskini. Nyie maskini ndo hazi zenu kama zile mtu kasuka twende kilioni na anakuja kushadadia umbea. Kavaa kijola. Haya unashindwa hata kuvaa nguo nzuri, basi tuseme umevaa nguo za heshima, hizi wanaita nguo za toto 2000 zina unyama ndani yake. Yeye nguo yake haina hata unyama ndani yake. Nguo yenye unyama unamaanisha ndani na cotton. Sasa ile wewe ushawahi kuona kijola kina cotton? Kwa sababu kijola hakina unyama ndani, na maana kinaonesha nyama ndani. Umenielewa? Kwa hiyo yani maisha ya maskini ndio vile. Ndio maana maskini siku zote nakwambia kuja kuwa matajiri, kutufikia sisi matajiri ni ngumu. Kwa sababu muda wote anafikiria umbea, kwa jirani kuna nini, na alivyosikia tu kwamba tunaenda kufumania, tunataka kufumania. Ufumanie nini? Mimi nishawahi kwenda kumchokoza mke wake au kumwambia chochote mke wake? Au mimi nimewahi kwenda kwa mume wake nikamwambia bwana hebu fanya hiki. Yaani waambie, afu kuna watu tena unakuta makameramani vingine vina simu. Acheni hayo. Lile swala mimi mwenyewe nimeumia, nimeumia, nimeumia sana. Ndio maana muda wote namuomba Mungu, Mungu mimi naomba unisamehe kwa yale ambayo nimetenda. Kama dhambi tumeombea binadamu, mimi naomba niwe wa kwanza kusamehewa. Na kama mbinguni direct kuna kuingia, mimi nitakuwa wa kwanza. Kwa sababu natubu, nafanya yote, kuna muda na nini? Mimi ni binadamu pia. Haya, nakubali ndio. Yule tulikuja kama mchepuko. Haya, hapo utasema kuna swali jingine.
Swali langu ni kwamba kwa nini umchepuke mke wako? Mke wako analalamika, tumepiga naye story. Analalamika sana. Anasema yule mwanamke uliochepuka naye ni malaya, anafahamika ana tabia zisizo nzuri kwa mujibu na maelezo ya mke wako na majirani. Alafu wanasema hilo linajidhihirisha mwili mzima kajichora kama gazeti, yani ana tattoo kila sehemu. Huo unalizungumziaje?
Unajua bro, siwezi kusema labda mimi niliingiliwa na tamaa za kivile. Mke wangu pia huwa anamwambia hizo tattoo achore hataki. Haya, kama kashakataa kuchora tattoo mimi nifanyaje? Hayo mimi hayanihusu. Mimi ninachokiri kwamba yule ni jirani yangu, tulikuja kujadili mambo ya vikoba, bahati mbaya alikuja na zile nguo na mimi nilikutwa na nguo zile. Basi, kwa hiyo kwamba eti kwamba akiwa na tattoo labda ndo atakuwa na sifa mbaya, hana sifa mbaya. Hizo hayo ni maneno tu ya mtaani. Mimi kwanza mtoto mwenye tattoo ndo namuelewa. Kwa hiyo mke wangu kukosa tattoo sio kwamba simpendi. Bado still nampenda kwa sababu anasema ukipenda boga penda na ua lake. Kumbuka yule ni jirani. Kwa hiyo yeye mke wangu ni boga na yule jirani ni ua. Nimevipenda, nimekamilisha ule msemo na misemo ya wazee. Hapo kuna shida gani bro?
Shida ipo, kwa nini umletee mke wako, umletee mwanamke ndani? Kwa nini hata msitafute guest? Kwa sababu hata comment ukipitia kwenye comment wanasema kwa nini umlete mwanamke ndani?
Unaita mwanamke ndani? Aya, sawa. Wewe utembelewe na majirani?
Yaani ambaye unakuwa unamchepuka.
Huwa hamtembelewi na majirani? Nakuuliza haya, wewe mwenyewe mtangazaji. Wewe utembelewi na vibinti vidogo vidogo hivi vitoto vya 2000 nini? Au kwa kweli yule umemuona umbile kubwa kahisi mshangazi?
Yule bado mtoto mdogo. Yule mimi alikuja, yaani kumweka ndani, si alikuja tu kunitembelea. Haya, kwani ndani watu wengine wao hawaingii? Hebu acheni unafiki watangazaji. Yaani nyewe waandishi wa habari ni wanafiki kishenzi. Unashindwa andika hata habari nzuri nzuri tu kwamba huko duniani nini kinaendelea. Christmas itakuwa tarehe ngapi huu mwaka? Itakuwa siku gani? Watu wakajua, wakaenjoy maisha kama hayo. Unakuja kuanza kuulizia masuala ya ndoa. Haya ni masuala ya secret. Kwa hiyo unaulizia ulizia, hebu toka bwana, hebu uliza vitu vinavyoeleweka bwana. Mimi nakasirika of course. Kama vipi tokeni nje. Au niwalipe kwamba mna shida hela.
Hatuna shida na hela, ila tunataka tuweke mambo sawa.
Sasa
Yaani wewe na mke wako mkae sawa, kwa sababu mke wako ana hasira sana na wewe na anasema kwamba hawatokusamehe. Wewe unalichukuliaje?
mimi mke wangu atanisamehe. Sema majirani. Yaani unajua sijui nisemaje. Mke wangu hana sifa zile za kupayuka payuka. Ila sasa akikutana na majirani kiasi kwamba kama kitu kimekutana na kitu anasema nini kile kisaidizi, kama wale waliosoma, sijui mimi sijasoma. Sasa wanasema kitezi kisaidizi. Majirani ni vitezi visaidizi. Yaani muda wote wao ndio wachochezi. Unajua hakuna watu wanaosababisha ndoa zivunjike kama majirani. Mke wangu atanisamehe. Ila sasa majirani watakuwa ndo wanashadadia. Hasa ukiona tu una jirani, yaani unakaa nyumba jirani au majirani zako, mmoja hasuki, afu mmoja anasuka twende kilioni. Kuisha habari. Wewe jua kabisa hiyo ndoa kwako kudumu ni never. Kwa sababu atakuja mpe tu maneno. Bwana tulimuona leo mume wako kasimama na mtu fulani. Haya mimi nimesimama na mtu, shida iko wapi? Wangapi wanasimama na watu na ndoa zivunjike? Mimi yule mke wangu atanisamehe. Yaani hilo nyie ondoeni shaka. Semeni nyie ndo sasa mnasababisha hizi habari zikizidi kusambaa aone kama mimi sitamsamehe. Sasa nakwambia kwa taifa lako mtangazaji, mke wangu nitamsamehe, tutarudiana, tunalala kitanda kimoja. Ya nini tudhuriane?
Yaani wewe umsamehe au yeye akusamehe, mbona hatukuelewi? Nani mwenye makosa?
Hapo inabidi anisamehe yeye. Yeye ndo inabidi mimi sijui nisemaje. Mimi nimsamehe yeye.
Kwa kipi?
Kwa sababu alikuja na majirani akaanza kunifokea kiasi kwamba kama ningefuata kanuni, taratibu na maandiko ya dini.